Dozen Selection.
Nataka tuzungumzie show ya Dodoma kule bana, Serengeti Music Festival.
Yeah.
Ya, ilikuwa poa sana na nyie kama wateule mlipanda kwenye stage, ilikuwa poa sana. Hongereni pia.
Yeah, nashukuru kwa hilo.
Okay, sawa. Lakini kinachoendelea sasa hivi mtandaoni ni kuhusiana na, si umekutana nacho pia, ni kuhusu Roma kusema kwamba wasanii wa kitambo design kama mjafanya show kali. Ni kwamba mmesahau ngoma zenu kwenye stage, mnasahau yani kuimba, mkisahau ngoma zenu pia mnakuwa mnakomaa na kufanya mikono juu mikono juu. Si umekutana na hii comment pia ya Roma anasema sana mtandaoni kuhusiana na show zenu ambazo mmefanya kule Dodoma, wasanii wa kitambo. Ya, ni hiyo umekutana nao, unaizungumziaje?
Yeah, naona kama ni kitu cha kawaida, unajua kila mtu anategemea kitu kiende anavyotaka yeye. Unajua kila mtu anataka kitu kiende anavyotaka yeye, na wewe pia upresent kile kitu unakuwa na njia zako za kupresent. Kwa hiyo wengine wanafurahia, wengine wanakuwa hivi, wengine ni kawaida, yani siku zote inakuwa hivyo. Lakini so far so good, naona kila kitu kilikuwa kiko sawa kwa sababu watu wamepokea vizuri, show zilikuwa nzuri, almost karibia watu wote walifanya vizuri.
Okay, sawa.
Lakini tu kila mtu ana mtazamo wake kwa upande wake, umeelewa eh? Mwingine labda itegemea hawa wateule kama magwiji, labda watu wakubwa afanye kitu hiki, sisi kufanya kitu hiki, umeelewa eh? Kwa hivyo ni vile na mawazo hawezi kuwa sawa siku zote, sababu kila mtu ana njia zake.
Okay, sawa. Kwako wewe ngoma zako zote unazikumbuka sasa ambazo umewahi kuimba?
Yeah, niliimba nyimbo mbili ambazo ziko simple, ambazo ziko labda saa nyingine unapokuwa umeskip unakuwa unawapa mashabiki chance ya kuitikia. Labda mtu mwingine anaweza kufikiri labda unakuwa nani, unakuwa labda umesahau, kumbe unakuwa unatoa gap kidogo la watu kuwasiliana na mashabiki vizuri, kwa sababu kama walikuwa wanamizuka hivi.
Okay.
Umeona? Yeah.
Sawa bana, mimi pia nilikuwa nazungumzia kitu hichi hapo tu kwa sababu amewahukumu sana kwamba mmekomana mikono juu mikono juu sana kuliko kuimba na issue zingine kama zile pale.
Yeah, kila mtu ana mtazamo. Kwani mashabiki unajua wanakuwa na vibe, kwa hivyo sasa vibe lazima ndio na usawa. Ndio maana saa nyingine zile zinatokea, au sio?
Kingine pia kwamba mna wasanii wa muda mrefu kidogo mnakuwa mnalalamika kwamba mkinyimwa show, lakini ndio hivyo mkipewa mnakuwa mnazingua kwenye stage. Najua umekutana nazo sana pia, unazungumziaje pia hilo?
Mimi sio mtu wa kulalamika hata siku moja kama ni mashow, sijui nimefanya nini. Mimi maisha yangu kwanza yanaenda hadi hata kufanya show. Umeona? Wala sitegemei show ili niishi yani. Kwa hivyo mimi sio mtu wa kulalamika hata siku moja. Ikitokea show inatokea tumefanya, kama hamna maisha mengine yanaendelea.